Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Update. Mtazamaji wangu, hii ni ulimwengu wa siasa na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Na uhakika kuna muda mke wa Ruto, Mama Rachel, huwa anakaa naye chini na anamuuliza, "Mzee, una uhakika hawa ndugu zako wanakusaidia ili upate nafasi mwaka 2027 au ndo kabisa wanaendelea kuharibu?" Kwa sababu let's be honest, hapa anajaribu kufanya nini Kipchumba Murkomen baada ya hiyo drama yote ya Homa Bay? Sikiliza alichokisema.
Our country is safe. Let me repeat our country is very safe. Mi nataka nyinyi watu wa Uasin Gishu msikie. This country is safer under this administration 4 years than ever before. In fact, when President Uhuru came to government, we had many challenges. Al-Shabaab, terrorists walichoma hapa wakatusumbua Garissa, wapi, wapi, other places. This country now is very safe. Kwanza tulipata watu wanalia all over Kerio Valley kwa sababu ya banditry. But we did not only succeeded in containing banditry, but tumefanya kitu yenye haijawahi fanywa kwa Kenya in a long time. Tumesanya bunduki yenye imepita saa hizi 2000. Na mtu tulisukuma wakora mpaka mtu analete bunduki yake mwenyewe, anatafuta pasta kumwambia nisaidie nifanye namna hii. This country is safe. You don't see the robberies that were all over. You will have a challenge here and there. There will be challenges here and there, but we are able to manage it. Those who are trying to say that this country is in a crisis because of goons are liars. There are people who are now, kuna watu wana create a scenario kwamba ni kama kuna crisis ya hii Kenya. Wanasiasa kwa Kenya are 0.0001% hawafiki 2000 out of 50 million Kenyans. But they want to make Kenya to become like it's a crisis when they don't get what they want. Kama huyu Gachagua anaongea kuhusu goons every day. Kama yeye angekuwa anatafuta kiti, angeongea mambo ya goons? Angeongea wapi? Na hata ile branding anajaribu hapa ni kama kwamba goons ilianza na serikali ya William Ruto. 1995 kijana Wamalwa akisukumana na Raila mpaka Raila akaingia chini ya meza huko Thika, hiyo ilikuwa goons ama sio goons? Orengo 97, hata 98, 99, 2000 nikienda university. Orengo alikuwa na goons yake ikiongozwa na mtu anaitwa Karl Marx. Walikuwa wanapigana throughout kwa town hapo Nairobi waking'ang'ana na Raila. Hapo juzi juzi mnataka kudanganya sisi kwamba hatujui. When Rais 2021 alienda kucampaign huko Kieni, si alilingwa na mawe na goons? Tulipotoka hapo nilikuja kucampaign hapa Nakuru. Wakati tulikuwa na campaign ya hapa London Ward, si tulipigwa na goons? Ya, na wakati rais alikuwa anaenda Kondele hapo akiwa vice president akiomba kura, si alipigwa na goons? Mimi nilikuwa waziri 95, mimi nilikuwa waziri 1997, nilikuwa waziri 2021, nilikuwa waziri. Si Matiang'i alikuwa hapo? Kwani Matiang'i alikuwa amefunga macho? Hii Gachagua 2024 wakati alienda Kayole na kusanya goons kwenda kuiba mbuzi ya Uhuru, hakuwa anajua goons ni mbaya? Ni saa hii ndio amejua goons ni mbaya kwa Kenya. Now he is trying to create a crisis in the country that there is a crisis of goonism. No, there is no crisis in Kenya. The crisis that is in this country is the bankruptcy of ideas of politicians who are unable to campaign, and they go and sanya goons to fight themselves, and they want to make it a national crisis. There is no national crisis. Kenya is safe and we must focus. Hii kitu ya saa yote you expect ni mimi naona watu ati, "Oh, Murkomen has not talked about goons, has not talked about goons." If this goons was a problem of common mwananchi, I could say it. Lakini these politicians, 0.0001%, they want to make us to leave the work we are doing to only talk about goons. Please stop that conversation. The IG is doing his job, PS is doing his job, I'm doing my job. Kenya is safe. For politicians, mwende muitane kwa bunge, mpigane ngumi kwa hapo, msilete kukuja kupigana na wananchi kwa sehemu hii ati ndio mcreate crisis na kusema ati Murkomen sijui IG must resign. IG alikuwa pale wakati ulikuwa unapanga ati sijui vijana yako. No, there is no crisis in Kenya. Kenya is safe. Stop hyping. Stop the hyperbole. Stop creating a crisis that is not there. It's the figment of your imagination. Kenya is safe and we will continue being safe. Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there?
Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself? Number two, huyu Orengo na Babu Owino na hiyo timu yenye walikuwa wanaenda Homa Bay wanataka kudanganya nani? Si walikuwa wamekusanya 100 goons kutoka Nairobi? DCI akawashika kabla hawajafika Homa Bay. Alikuwa amesanya ile magoons kutoka Kisumu na Siaya, walishikwa kwa njiani na panga na marungu, na wengine waka sneak wakatembea na kina Orengo. Now saizi they want to say ati, oh, we call ICC. If we call ICC today, Orengo kwanza atanyongwa before hata kesi ianze, because he is known to be working with the worst goons in this country. When I keep quiet, don't think that I don't know. We know. I'm just laughing at them. So stop creating a crisis. Mwende mkae chini, tafuta good politics, muombe kura, msituletee shida kama Wakenya. Ndane anane. Kimi tugul pamoja? Ni sawa si sawa? Hapo hata wale watanitisha mimi? Yaani kiabunu Embobut. Squatter, nihangaike, nika nini, rais akaniokoa, ameniweka mahali, nimepigana na wakora yenye wako na bunduki, ikakuja kina Gachagua, Gachagua muoga, mtu muoga kabisa. Mwenye akisikia kitu anaingia chini ya kitanda anauliza Dorcas ni nani huyo? Ni Murkomen amefika ama? I cannot be scared by those small things. We have to move forward as a country. Anyway, nimesahau naenda Nairobi. Mungu awabariki. Ninawapenda, nitarudi tena. Ndugu yangu Kiprop, please don't forget. I'm going for a graduation somewhere up to saa 5. By saa 6 I want to see this gentleman on Monday na marafiki yake. Asanteni sana, Mungu awabariki. I also have a small gift. Niko na zawadi kidogo ya hawa vijana. I think there are 5 of them. So Kiplagat, you will come and pick on behalf of your friends.
Anaitwa Kipchumba Murkomen, CS wa Interior. Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hapa kwa Interior tuna kibarua kigumu sana. Tuna kibarua kigumu. Na tuombe tu Mungu bwana, yani hata vitu vikiharibika, yani atulinde tu bwana, vita isto. Kwa sababu hawa watu mimi nakwambia, hawa wakiamua kuimaliza nchi hapa wataimaliza. Na sio kuamua, wao wenyewe tu wanavokaa, wanavohandle issues, wanavoongea ni ishara tosha tu kwamba hawa tuombe Mungu yani vitu visitokee vibaya, kwa sababu tunaweza tukamalizwa. Just imagine na hiyo drama yote ambayo ilitokea huko Homa Bay na vitu vyote ambavyo vinaendelea kwenye sekta ya ulinzi. Huyo ni mkubwa wa maafisa wa polisi anaongea hivyo. You can imagine, anaongea hivyo huyo Kipchumba Murkomen. Sasa niambie kwa alichokizungumza inaongeza nini serikali hii hapa kwa mtu ambaye tu amesikiliza na amemuelewa? Yaani nani amekuwa convinced kwamba huyu CS wa Interior kumbe kaongea point ya maana sana huyu. Kuna namna amesaidia hata baada ya vurugu moja mbili tatu kutokea. Hapo amesaidia nini? But again, Ruto anapenda ikiwa hivyo. Nataka niseme Goons haikuanza na William Ruto. Na huyo ni CS wa Interior anaongea. As if sisi tuko interested kwa goons ilianza lini kusumbua. Jamani, sisi tunataka suluhisho. Goons wako hapa, hakuna mtu ambaye anafurahia. Yaani sisi tunataka solution. Ni vipi vijana hawataingia kwenye hivyo vitu? Kama ni hatua basi wachukuliwe, maisha yaendelee. Hapo cha pili kazungumzia swala la this country is safe. Safe kivipi? Hizi video, I wish ningeweza kuweka hizo videos hapa. Watu siku hizi wana bunduki, vijana wadogo wana mapikipiki zao, wanaingia kwenye mahoteli wapi huko, wanapiga mtu, wananyang'anya watu masimu, wanaua, wanafanya vitu vya ajabu sana. Alafu someone is talking about country safety. As if yani nchi yetu sasa tuko safe kabisa. It's very sad. Yani amezungumzia sijui terrorists siku hizi hawakuji. Sasa kama wale vijana ndo wanaingia kwenye malls, kwenye hoteli na wanafanya hivyo vitu, ni tushukuru tu Mungu hawa watu hawajatuvamia. Yani kama wakitaka kutuvamia watatuvamia. Sio mambo ya eti kuna namna oh wamefanya goons, I mean terrorist hawajakuja. Mambo ya sijui the country is, mambo ya goons oh is not a problem. Goons wamefanya kazi imekuwa ngumu hata sisi waandishi wa habari siku hizi. Nakumbuka hata uchaguzi wa mwaka 2022 nilienda sehemu nyingi sana, nilikuwa nafanya live. Angalieni hata hii channel 2022, angalieni vizuri. Nilikuwa nafanya live nyingi sana. Siwezi kuenda, utaenda wapi? It's either uchukuliwe simu, it's either magoons watoke, it's either ipigwe sijui tear gas, sijui mtu apigwe risasi, sijui nini. Vitu vingi vimefanya hata watu wengi siku hizi hata hawaendi huko kufanya hizo coverage. Imekuwa ngumu sana kwa upande wetu.
Mambo ya historia, sijui goons, sijui nani alikuwa anafanya nini kipindi, those are nonsense, hazisaidii. Sisi tunataka solution, tunataka kusuluhisha hawa goons, tunawastopisha vipi? Hawa vijana ambao wanalipwa kufanya hivi na hivi na hivi, yani tunataka solution kuhusu historia, whether ni kidogo, yani inatokea tu kidogo, tunataka yani ikiwezekana iishe kabisa, mtu ajue kabisa ukileta uguna hapa unaweza ukapitia shida sana, kwa sababu serikali imeweka bwana sheria kali sana kwa yeyote ambaye atapatikana anafanya vitu vya ajabu hapo, atachukuliwa hatua mbaya sana. Watu wao wanaogopa kabisa kuvuruga hata amani ya watu ambao wanafanya vitu vya kwao. But jamaa anasimama anaanza kutupea historia namna sijui wakina nani walikuwa wanapigana, sijui goons hawakuanza sasa hivi, sijui the country is safe. Bro, which country is safe? Lakini pia niseme hiyo story ambayo anashinda akizungumzia ya mbuzi, sijui makondoo za Uhuru Kenyatta, sijui Rigathi Gachagua. Heri hata Rigathi Gachagua alikubali alifanya makosa na anaombaga msamaha. So wao kipindi Rigathi anaenda kuiba kondoo ama kupanga goons kwenda kuchukua kondoo, wao walikuwa wamefanya nini? Yaani wewe ukae hapo, mtu awe anaiba na unamwangalia na unajua vizuri kabisa huyu anaiba na unamwangalia, alafu baadaye mkishakosana ndo unakuja kusema oh, wewe ulienda ukaiba. Wewe ulikuwa hapo ulimwambia? Kuna watu wanakamatwa kwa sababu tu ya kuwa sehemu vitu vilikuwa vinafanyika vibaya. Unaulizwa na wewe wakati ulikuwa hapo ulifanya nini? Uliripoti? Hapana. Basi njoo wewe unaweza kuwa unajua kitu ambacho kilifanyika hapo hapo tu hivyo, wewe unachukuliwa hatua. So Murkomen sometimes unamwangalia hivi unashangaa. Unaongelea kondoo za Uhuru Kenyatta na mlikuwa kwenye hiyo serikali wote, na ulikuwa unaona na nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mna enjoy hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika. It's very sad. It's very sad. Mimi nimemsikia akisema eti ukiona goons wanaenda huko ama wamepangwa huko, mbona unaenda? Hey, yani hata mpaka nikashangaa. Mheshimiwa, hawa goons ndio tunataka tuwatoe, alafu wewe unaambia wenzako eti wewe ushajua kabisa kule kuna goons, unaenda kufanya nini? Unalazimisha kwenda kufanya nini? Yaani ni kazi yako wewe kutoa wale goons ama kazi yako ni kuambia hawa wasiende kwa sababu kuna goons? Haujui kazi yako Murkomen, inabidi na wewe uchangamke. Is either uchangamke ama ndio hivyo tukubali kwamba tushakuwa na mtu ambaye haelewi anachokifanya. Sometimes nashangaa wanaosema goons ni walinda mwananchi. Sasa okay, goons ni walinda wananchi, mwananchi waende wakafanye nini? Surely waende wakafanye nini? Wale vijana ambao walikuwa nao akina Orengo, kazi yao ilikuwa very simple, whether walikuwa wanapanga, whether walikuwa na nini, tayari walikuwa washajua hapa bwana tunasubiriwa. Now what we do ni tufike pale tuwafukuze wale watu, wale vijana ambao akina Orengo walikuwa nao. That's what they were doing pale. Si eti kwamba oh ivamiwe sijui na nini. Hapana, haikutakiwa kwenda hivyo. But again, nataka nimalizie kwa kusema hivi, serikali hakikisheni mnatusaidia kuondoa tabia hii hapa ya uguni. Hakuna mambo sijui yule anakuwaga guni, ni wananchi tu ambao wako pale wanalipwa kufanya vitu vya ajabu ajabu. Chukueni hatua ya kuhakikisha haya mambo ya guni mnayasolve, mnayakomesha. That's the only thing sisi tunataka. Me I thought hata Murkomen akisimama ataanza kuongea kwamba okay sawa, tumeona hivi na hivi imefanyika sehemu fulani, tulikuwa tunaomba vijana msifanye hivi, msifanye vile, tunataka mkae design hii, na hata wale ambao walifanya hivi na hivi tunawakujia, na hata tumeshawaendea wengine wawili watatu wameshakamatwa, washatutajia. Mara nyingi sana nyinyi mmeona watu vijana wanafanya vitu vya ajabu sana, wanaingia kwenye makanisa, wanapora watu masimu, wanafanya nini, hakuna hata mmoja anachukuliwa hatua. Wewe unasikiaga tu mtu alikamatwa. Baada ya mtu kukamatwa ujuagi anafanyiwa nini? Kesi ujuagi inaenda wapi? Hawa watu yani hii story inaishaga tu hapa katikati. As if hii story ya guni inafurahisha mtu, ama maybe watu wengine wakishambuliwa na goons inatakiwa kuwa normal, inatakiwa kuwa kama punishment. It's very sad. Next one. Kuna watu watatu hapa ambao pia wana kibarua kigumu sana. Na wasipochunga shauri yao. Nazungumzia Wetangula, nazungumzia Barasa yule governor wa Kakamega, namzungumzia Kithure Kindiki na pia na Aaron Cheruiyot, but Cheruiyot tumwache kidogo. Naangalia hawa watu watatu, nataka tuangalie hawa watu watatu. Sikiliza videos kwanza, alafu nikwambie namna vitu vilivyo.
Mimi na William Ruto tumejipanga vibaya sana, vibaya sana, vibaya sana. Tuko chonjo, tuko rada. Hawa wanaume wametawala na kudanganya wananchi miaka 4 sasa, kwa sababu tulikuwa busy Tulikuwa kazini ya wananchi, tulikuwa kwa kazi ya kilimo, tulikuwa kwa kazi ya mambo ya elimu, tulikuwa kwa kazi ya mambo ya hospitali, mambo ya matibabu. Tulikuwa tunatafuta pesa ya kulipa contractors, barabara zijengwe. Tulikuwa tunajenga masoko, lakini mahali tunaelekea sasa ni wakati wa kujuana mbichi na mbivu, na wale ambao ni wanaume na wale ambao ni watu fake, wanajifanya ati ni mashujaa na ni mtu ya makaratasi, mtu bure anajifanya hapa ni shujaa. Tuonane mundu kwa mundu, face to face, man to man, eyeball to eyeball, face to face, tujue nani kiongozi ni nani mtu bure. Na ile itaokoa mtu ni ile kazi alifanya. Wale watu wanaomba viti, kuna mtu hakuwa mkubwa katika serikali? Si wote walikuwa na viti kubwa? Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa hata naibu wa rais, wengine walikuwa makamu wa rais. Siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa, watuambie ni project gani walileta Meru, Isiolo, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Kenya nzima, waeleze project ya barabara, ya soko, ya hospitali, ya shule ile walileta. Na kama mtu hana rekodi atembee, aende akiendanga, aende akiendanga. Ati upigiwe kura kwa sababu ya kuleta mambo ya ujinga na utoto. Ati ile kazi unajivunia, ati wewe unajiita shujaa kwa sababu ulitafutia rais nickname. Ati hiyo ndio kazi ile ya maana? Si namna hiyo? Alafu mwingine ati anajiita shujaa kwa sababu alipatia deputy president nickname. Kwanza kabisa, mambo ya nickname ni mambo ya watoto wadogo, sio mambo ya watu wazima. Ni kweli, si kweli? Mambo ya nickname, tulikuwa tunaitana ma nickname tukiwa lower primary school. Hapo ndio watoto, kwa sababu bado hawajakomaa, sio kwa ubaya, ni vile hawajakomaa. Oh, wanaambia huyu unakaa hivi, oh, unakaa kama sijui nini, wewe sijui nini. Lakini ukianza kukomaa, ukianza kwenda secondary school, mambo ya utoto unawacha. Unaanza kuongea kama mtu mzima. Unaanza kuongea kama kijana ama msichana mtu mzima. Ukiwa mzazi kama mimi sasa, mimi siwezi ongea mambo ya ujinga, siwezi ongea mambo ya utoto, mimi siwezi kuingia kwa mambo ya nickname. Wakaenda mahali kubwa, wakaharibu kazi, wakafukuzwa na Kenya. Mimi hata sikuwa hapo siku ya kufukuzwa. Mimi nilikuwa napigana na magaidi kule Lamu, kule Northeastern, kule sijui wapi, hata hii Meru North, hata kule Kerio Valley. Mimi nilikuwa busy, sikuwa nafanya mambo ya siasa. Lakini lazima ujue vile utakaa na bosi yako rais, vile utakaa na wabunge, na governors, na wananchi, ndio usiletewe matatizo. Alafu sasa watu wakaenda Kenya mzima wakafukuza. Yaani unafukuzwa mpaka na mjumbe wa kwako nyumbani. Ati mimi saa hii hata nikipata matatizo, ati hao wabunge wako hapa, watu ya nyumbani, ati ndio wako mbele kusema nitolewe. Si nitakuwa mtu kumbavu kabisa? Si nitakuwa bure? Hata ukikosa mbali, mpaka mtu ya kwako nyumbani anakufukuza. Unafukuzwa na watoto, watu wadogo. Si ungenyenyekea kama baba, kama kiongozi, uongee nao vijana. Uwaambie, unajua, pole mheshimiwa, si kwa ubaya. You are still the boss. You are still the boss. Hata ukiongea hivi, you are still the boss. Oh, kuja babangu, usiniaibishe, kijana yangu, unajua mimi ni babako, usinivue nguo mbele ya watu tafadhali. Naomba. Kiongozi akiongea hivi, hakuna mbunge ataenda kumsukuma pale. Lakini kujipiga kifua ati nimewapatia wiki 2 mupige magoti ama mwende. Niseme nisiseme? Tujenge soko tusijenge? Tujenge barabara tusijenge? Si hii ni Kinoru Stadium?
Ilikuwa imeanza katika utawala uliopita, lakini sasa kuna pahali Kenya kuna stadium 33 ambazo zinajengwa na serikali ya William Ruto sasa hivi. Kiwanja kama hii Wajir, Tharaka Nithi, sijui wapi, Kenya nzima.
Na mimi nataka kuhakikishia kwamba hapa Kakamega mwaka ujao, nataka ule wa Munyoro asikie. Mwaka ujao kuanzia kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, kwenda kwa MP, kwenda kwa governor, kwenda kwa rais, tunachagua broad base. Kakamega hoye! Na sisi tuko na presidential candidate ambaye ni William Samoei Ruto. Wale jamaa bado wanakunywa chai, wale jamaa wajui candidate wao ni nani, na sisi tunajua hapa kwa sababu William Ruto ndio presidential candidate wetu. Mwaka wa 2032, mwaka wa 2032 kiti cha urais tunasema ikuje hapa Western. Hapo ni sawa, si sawa?
Tumefika tu pale, kama uko kwa foleni unaenda kwa daktari, wakimaliza wa mbele wakisema next ni wewe, alafu mnataka turudi tuanzie nyuma tena. Mimi nawaomba watu wangu, tutembee hii safari na njia mzuri ambaye imenyooka kuingia katika uongozi ni kupitia sapoti yetu kwa Rais William Ruto. Tuko serikali. Mimi mtoto wenu niko namba 3 kwa serikali. Alafu mtu anakuambia toka tuende tutafute serikali. Serikali gani mnaenda kutafuta na tuko katika serikali? Nataka kwenda mbali, lazima tutembee pamoja. Ukiwa Mluya, ukiwa Mkale hapa, kuna Wakikuyu hapa, jamii zote za Kenya. Wale watu wanaeneza ukabila kutoka kule Mount Kenya hawajui shida ya Mkikuyu mwenye anakaa Likuyani. Wewe ukikaa hapa ujivunie kuwa mwananchi wa hapa, upendane na watu.
Mimi nakwambia kazi ipo. Kazi ipo. Kwa viongozi wengine hapa wa Kenya Kwanza. Nianze na Kindiki. Kindiki anasema eti wamejipanga. Sasa mmejipanga vipi kama Ruto mwenyewe hesabu zinamchanganya? Hajui hata apeane nani nini, aweke nini wapi, yaani vitu haviendi kabisa. Wewe tukirudi tu kwako wewe kama Kithure Kindiki, tuambie umejipanga vipi? Sawa. Mtajipanga sawa, lakini sasa wewe before mpangane huko mbele, wewe umejipanga vipi? Unajua kuna vitu tu vinaonekana, sio vitu vya kuambiwa. Kuna mambo tu yanaona, unakaa tu hivi chini unaangalia unasema hapa kwa ukweli hapa nikiangalia vizuri hata huyu Kithure Kindiki mlima hapa kura sijui atatoa ngapi za kumpelekea William Ruto. Kwa sababu swali ambalo mtu anaweza kawa anamuuliza huyo Kithure Kindiki ni okay, ni nini nyinyi mnataka kufanya special kabisa? Sababu sasa mnasema wewe ndo mnataka kuanza siasa. Apart from kupeana pesa, just give us another thing au another way. And I'm not saying kupeana pesa kuna namna ita convince watu wote. Mta convince baadhi ya watu na hawatakuwa wengi vile majority. Na mjue majority watachukua pesa, lakini kura ndo itakuwa ni vigumu sana. Mikutano zetu, I mean zenu watakuja, no problem. Hizo watajaa, mtakuwa na crowd, lakini trust us tukikwambia kwamba haitakuwa rahisi mnavyofikiria. Sababu hapo njia zote hata tunajaribu kuangalia hakuna ambayo inatoka. Tukuje kwa Wetangula. Sasa Wetangula na wewe unaongelelea 2032. Wetangula anaongelea 2032 eti oh, sasa hivi wa support William Ruto. 2032 kuna wengine hata hawatakuwa, God forbid. Kuna wengine hata hawataki kufikiria mambo ya 2032, wanataka kufikiria hapa 2027. Kama wenyewe watu wa Western wanaona kuna mtu ambaye ana uwezo 2027, mbona wangojee 2032? Wewe unakuja kusema wewe ni mtoto wao, sijui nini, sijui wewe ni number 3. It's fine wewe ni number 3. It's fine unataka 2032. But kuna pia mtoto wao mwingine ambaye wakimwangalia wanaona 2027 hapa tuna opportunity. So kuendea rais direct na kuendea sijui deputy 20 ama tungojee 2032, gani wanaweza wakachagua? Hata wewe unatakiwa kuona yenyewe, hata na mimi nitaingia hapa kwa ya 2027. But anyway, wewe ni number 3, ngojea 2032.
But ukweli ni kwamba haitakuwa rahisi. Wetangula na Mudavadi, it's that time mkubali kwamba vitu vimeshaharibika. Tukuje kwa Baraza, anasema watapiga six piece. Wana huko huko Nyanza huko wanasemaga six piece. Kuanzia MCA mpaka president inakuwa ni ODM. Of course juu ni William Ruto. So Baraza, uko sure? Uko sure utawezana na Sifuna hapo Western? Hata nisizungumzie Kakamega, mko sure? Okay, sawa, tuzungumzie Kakamega. Baraza, uko sure utawezana na Edwin Sifuna? Sometimes unaangalia tu unasema ni sawa. Ni sawa, mnalazimisha, mnalazimisha na mnazuia kitu ambacho muda wake umeshafika, huwezi kuzuia. Ukiangalia watu kama Baraza, unaangalia tu unasema ni sawa. Nimemsikiliza Cheruiyot anajaribu kuaminisha watu wa Western kitu ambacho mimi nimekiona nikasema no, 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 no. Hii haitaki kuwa ndo direction watu wanataka kuchukua sasa. Aaron Cheruiyot nimemsikia akisema eti Wakikuyu hawezi wakamsupport mtu kutoka nani? Kutoka Western. And I was like, si Rigathi Gachagua walisema wako tayari kupeana kwa mtu mwingine lakini sio William Ruto. Hata awe huyo Sifuna, si wanaweza wakampa bado.
Tumesema mtupeko ya mwisho na sisi turudisheko. Iko makosa? Kuna makosa? Kuna shida kweli? Iko shida hapo? Hii ya 2027 kuna makosa? Sisi tumekuja kuomba, si ndio? Kuna wengine wako na mipango tofauti. Wanasema sisi safari hii ni yetu, tumeahidiwa tutapewa. Haya. Waambie Cheruiyot amesema haya. Waambie Cheruiyot amesema tuone kama watapewa. Tuone kama, tuone kama. Mimi najua hiyo watu vizuri sana. Mimi nawajua vizuri sana. Hakuna siku wataunga mkono ati mtoto wa hapa. Wakijaribu sana wamwambie wewe enda ujifiche kwa kona fulani, lakini ati wamwambie wewe shika upeperushe bendera, hiyo inawezekana? Si ni kudanganywa tu, wanadanganywa na kuambiwa ati enda mkoroge nyumbani. Mtakubali kukorogwa? Mtakubali kupotea? Wapi watu ya tutam hapa nione? Wapi watu ya tutam?
So mambo hayo ya kujaribu sijui kuincite watu, sijui wale hawawezi wakafanya nini, nyinyi fanyeni hivi, no, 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 no. Haiwezekani. Wao mbona Ruto asimpee Mudavadi sasa hivi akuwe deputy president ama huyo Wetangula? Wao si ndo wanaweza wakasupport Western? Haya, wampee nani Wetangula ama nani ama Mudavadi deputy president. Acheni kuongea mambo mengi. Acheni tu kuongea mambo mengi. Nataka niingie Ichaweri kidogo kwa Mama Ngina. Mama Uhuru Kenyatta. Nimeona watu wanamwambia eti aende aongeleshe Uhuru amsupport William Ruto. Yaani mimi nikacheka tu. Hii taarifa nimeipata pale NTV, na NTV walikutana na wale, I think, I don't know ni group gani hiyo, sijui ni lini walikutana, sijui wanatuletea vitu sijui za 20 what, sijui huko nyuma huko, sijui Uhuru mamake alimwambia sijui asupport Ruto 10, sijui yake 10. Sasa mimi mwenyewe nikaangalia nikashangaa sana hii taarifa hii. Vipi, mbona kama haieleweki?
Former First Lady Mama Ngina Kenyatta has been urged to persuade her son, former President Uhuru Kenyatta, to support President William Ruto's bid for a second term. The appeal has come from Talai women in Baringo County, who say Uhuru should honor commitments they claim were made when he sought the blessings of Talai elders during his presidency. The Talai Women Caucus says the understanding with the community should now guide Uhuru Kenyatta's position as political alignments ahead of the general election take shape. They are calling on the former president to reconsider his opposition to Ruto's re-election bid, insisting that the president's quest for a second term remains on course. The women say Mama Ngina Kenyatta, as Uhuru's mother, can help persuade him to back President Ruto in 2027.
Tunataka kuambia leo mama aweze kuongea na mwanae, our former President Kenyatta, aweze kumwelekeza jinsi Ruto alimleta kwa mikono ya elders wa Talai, akakuwa blessed na akaahidi kwamba anaenda kuunga rais wetu miaka ingine yake 10. Yeye alipata yake 10 kupitia baraka ya wazee wa jamii wa Talai. Na siku ya leo tumerudi kama wamama. Kama mtoto wako aliweza kusahau, tunataka umkumbushe kama mama.
2013 tukaongea, Tukamblessed election mpaka akamaliza miaka yake 10. Sasa tukiwa brother zake Watalai wale wameishi Meru, tunamuomba yeye pia akumbuke ile blessing tulimpea tukiwa Talai ya Meru na wengine wa Kenya Watalai, yeye akumbuke ile blessing tumpea, hata yeye akumbuke, tupee Ruto miaka yake 10 naye ise, sisi wa brother tusiwe tukapatwa na laana.
Yaani na namna ambavyo Uhuru amehangaishwa. Kwani yule mama ndo hawezi kubadilisha mind yake hata kama ndo hivyo walimwambia Uhuru anafaa kumsupport William? Kwani yeye hawezi kubadilisha mind yake? Na kuhangaishwa kote, hizo mashamba zao hizo ambazo zimekuwa zikifanywa sijui nini, hayo maneno mengi ambayo wamekuwa wakiambiwa, jamani, bado mnataka kusema huyo mama anaweza akasema, au huyo mama yetu, huyo mama mzee kabisa, huyo anaweza akafurahia hivyo vitu vyote ambavyo Uhuru amekuwa akifanyiwa? Hata kama najua hata amepata taarifa yenyewe akacheka tu akasema, jamani, nyinyi sasa mnajaribu kusema nini hapa? Mbona kama hamueleweki? And kweli hawaeleweki. Story ya kuambia sijui mama ngine aende aongeleshe Uhuru, hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani, na kuna vitu vingi sana ambavyo vinazuia kitu kama hiyo kufanyika. Kwa sababu sasa hata ukiangalia surely Uhuru si ana Jubilee yake na kuna Matiang'i, na Matiang'i hapa ana mipango ya 2027. Ataachaje chama chake eti aende akamsupport William Ruto? Na by the way, kwenda kumsupport William Samoei Ruto itamuongezea nini? Kama sio yani mambo mengi tu, mashambulizi ndo atakuwa anapokea. Itakuwa inamuongezea nini? Ana chama chake, ana Jubilee ambao bado waga inaonekana anapenda sana chama chake. Na ndio maana akaiamsha tena, akampa Fred Matiang'i na wana timu ambao wanasaidiana kusukuma. So there is no way you're going to tell me that sasa oh, itakuwa hivi itakuwa vile. Hakuna hapo, hakuna mambo ya sorry, hakuna mambo ya shortcut hapo. Itakuwa ni vigumu sana sijui Uhuru kwenda kumsupport William Samoei Ruto 2027. On the other side kule Kisumu, Wanga leo ameona siku mrefu. Gladys Wanga. Ai, Gladys Wanga ameona siku mrefu sana. MCAs pale sio walikuwa wanafungua assembly. And kwa sababu ni wa ODM chair person akakuja ambaye ni Gladys Wanga. Wacha watu wapande juu ya gari kuongelesha wananchi. Haijakuwa rahisi. Na bado, na yani ndo mwanzo tu wa sinema. Na bado wamekuwa heckled vibaya sana.
Sa asaya ma jakom nobiro ka to antie. Omiyo kawuono ka jakom mar chama nobiro Kisumo, to kaka ung'eyo ni MCAs kawuono yawo assembly, gidich kocha takelo ujumbe margi kaachiel gi Ken Ahero ukawo. Wan wabiro ka gi jakom. Jakomwa mar chama en Gladys Nyasuna Atieno Wanga. Party leader marwa en Dr. Oburu Oginga. Adwaro winj wechegi maber. Jodalawa.
Gidwa, gin gidwa ni jowa odog e ndara, wadog e maandamano, wadog e maandamano, wadog e maandamano. Uyie wadok e maandamano. Uyie wadok e maandamano. Adieri mar wach sani, king'iyo joma wan go kacha, adieri mar wach, king'iyo joma oriedo kacha te, Agwambo Nyalege mane nyalo nyago wuoyi ma koro nie loch sani ni. Mano e adieri mar wach. Wadwa pili, wadwa dok e opposition, wan wasebedo e opposition higni gi te. Wan gi kama wadhi e 2027, waol gi opposition, jomoko wadhi e opposition, wadwa loso sirikal mondo wadhi kanye mbele. ODM! Tuko tayari? ODM! Tuko tayari? Walauru badu e yamo ka. Ahero fuafua nyaka chieng'
ODM wanaona vitu mbaya mbaya. Babu by the way, pale ni Kisumu eh. And pale babu ana support kubwa sana. ODM walimesa, hawataki tu kukubali. Na huwa sometimes hawa viongozi wengine marafiki zetu watu tunawaambia mlimess big time kumsupport William Samoei Ruto nyinyi. Sawa, kama move ya mtu binafsi it's fine, lakini when it comes to swala la kulinda chama hapo mliharibu kila kitu. Kwanza mlichanganya watu, mlifanya watu wakawa confused kabisa. Mlifanya watu wakawa confused. Lakini kitu cha pili, Chama ndo mliharibu completely. Yaani hiyo chama I don't know kama itarudi vizuri, kwa sababu the best players ambao walikuwa nao sasa hivi wako nje. Unajua Kisumu mtu kwanza kuheckle akina Mbadi, akina Wanga ni ngumu, but ukiona inatokea there is something wrong. Kuna mambo tu hayaendi vizuri. Mimi sijui wange lose nini kama wangeshikana. Yaani hata wangemwendea Ruto na style nyingine. ODM, I don't know. Me, I don't know what happened. Sometimes naiangalia chama nasema hapa watu waliharibu kila kitu. Na hivyo na walivyo wengi nashangaa mbona wangekaa tu chini. Wapige tu hesabu waone, jamani, kama tunataka kuilinda hii chama, kama tunataka bado tuikulie hii chama, inabidi tushikane wote, akina Sifuna nani, hakuna mtu ambaye anatoka. Unaona, eh? Na kwa sababu kama ni serikali tunataka, this was the best time. Niambie Ruto sasa hivi angekuwa na nani? Angalia, na ODM walikuwa na chance nzuri. Niambie leo Ruto angekuwa amesimama na nani? Toa hiyo ODM. Si angekuwa na Rift Valley tu. Imagine Coast wapi huko kote. ODM nao wakakuja wakataka kuharibu hesabu, lakini hesabu zenyewe haziharibiki. Ndo hiyo ODM yenyewe ikapasuka, na hiyo nyingine iliyoenda na kina Sifuna nayo bado inaendelea kufanya vizuri, whether wanasema oh sijui nini nini nini, but bado inafanya vizuri sababu ni wanafunzi wa mzee Raila Odinga na walijua nini, walifundishwa and wanaifanya vizuri sana hiyo mambo. Sawa. So Wanga, mambo ndo kama hayo. Nimeona kule Kwale, I think ni Kwale kama sikosei, Joho karibu atoke mbio, kapashwa kweli kweli pale nani pale Kwale. Na viongozi, sikilizeni wananchi. I think that's the only thing mnaweza mkafanya right now. Sikilizeni wananchi, na kama hamwezi mkasikiliza wananchi, shauri zenu.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, tafadhali, ikiwa kweli ninyi mnataka Ruto apate kura zetu, mwambieni Ruto aje atuombe sisi, sio ninyi. Ninyi hamjui ground. Ninyi mnatembea na magari, sisi tunatembea na miguu, tunajua how the ground is. Mheshimiwa Waziri, tunakupa salamu zetu pamoja na wewe PS. Mwambie Ruto, mwambie Rais Ruto, ikiwa kweli anataka broad based, akija Kwale akishika candidates wa UDA left, right ashike wa ODM. Akija Kwale, mwambie akija Kwale candidates wa UDA akiwapa mchele, wa ODM awape chelele. Mwambie Mheshimiwa Rais zile fitina anazopawa kule State House, sisi hatuna haja na zoning Kwale, hatuna haja na zoning kabisa. Mheshimiwa Rais tarehe 8 Septemba 2022 alishika Biblia akaapa kwamba atalinda katiba ya Kenya. Kwa hiyo mwambie Mheshimiwa Rais, democracy must be respected. Kila mmoja apawe nafasi, kila mmoja apawe nafasi asimame. Hawa watu wa UDA wanamsumbua president, wanataka zoning, wanaogopa nini? Sisi watu wa Kwale, ODM ya Kwale, gavana wetu ni Profesa Amadi Idi Boga. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, tafadhali, ikiwa kweli ninyi mnataka Ruto apate kura zetu, mwambieni Ruto aje atuombe sisi, sio ninyi. Ninyi hamjui ground. Ninyi mnatembea na magari, Sisi tunatembea na miguu, tunajua how the ground is. Mwambie president aje, na akija, kama nilivyosema, kama kweli anataka kura za zile 125,000 plus, he has to recognize our candidates. Mwisho, mwisho, na kuomba Mheshimiwa Waziri pamoja na PS, sisi tunataka sana Ruto, sisi tuna matatizo yetu. Pale Ramisi pana kiwanda kimefungwa, yule Muhindi ameenda na pesa za wakulima, ameenda na pesa za wafanyikazi. Kule Mrima kuna madini, hatukatai, katiba na ni Mining Act inakubali kwamba madini ni ya serikali. Watu wa Mrima wanataka recognition. Ile Kiscol hivi ninavyozungumza na wewe, watu wa Fingirika, watu wa Zibwage toka juzi wanapelekwa mbio kwa sababu ya hiyo ardhi. Tunakuomba waziri, tafadhali tutengenezee delegation ya watu 200 from Kwale County tukaonane na President Ruto. Hapo, my friend, I hope you will remind him. This one is very serious. Kwa hayo mengi na kidogo, chopa chopa. Asanteni.
Unajua, kwa muda mrefu sana viongozi wametakaga sana kuelekeza wananchi kitu cha kufanya, na hiyo nafasi walipewa, yes, lakini huwa wanaitumia vibaya. So inafika point hata mwananchi mwenyewe anajiuliza, na huyu mbona kama yeye hataki kunielewa mimi kama mwananchi wa kawaida? So nimependa sana kitu ambacho amefanya huyo mzee. Amejieleza vizuri na anamwambia mbele yake pale pale yule Joho na sijui ni PS Fikirini ama nani, anamwambia live live pale kwamba iko hivi na hivi na hivi. Sisi wacha waje watuombe, sio nyinyi mnaomba kura, mnamwombea Ruto kura kivipi? Yeye aje aone mambo yalivyo huku, tumwambie tunatakaje. Sio mambo ya wewe kuwatuma mkuje mtuambie tumsupport, haiwezekani. Yeye aje atuone kwa macho, ajue kabisa kweli hapa kuna changamoto moja mbili tatu, alafu mambo yaende vizuri. So yeah, Joho naye kapata magumu sana, but nikimalizia kwa Rigathi Gachagua, mimi sitakagi mambo mengi kuelezea. Huwa yeye tunasikiliza tu taarifa kutoka kwake, then ndo hivyo. So sikiliza hapa hii taarifa. I don't know kama mliona video full kabisa ya Emurua Dikirr. Wachana na hiyo ya nani ya nyumbani kwa kina Ng'eno. Hapana, mimi nazungumzia huko nje kulikuwa na event nyingine. Na pale alizungumza mambo mengi ya ndani sana kuhusu hiyo chopa, kuhusu hiyo ajali ilivyotokea Ng'eno. Ameongea mambo mengi sana viongozi kufanya nini na nini. So I think hii hapa ni muhimu sana kwa mtu ambaye anasikiliza. Unaweza ukakosa kusikiliza watu wengine, but make sure unasikiliza Rigathi kwa sababu number one, ana vitu vya ndani ambavyo hata Ruto mwenyewe hawezi kutamani vitoke. Lakini kwa sababu Riggy G yuko hapa, kwa nini tusipate taarifa?
Mimi nikiwa hapa nimeambia mama Mu aliaga dunia, alienda na ndege aina helicopter pahali inaitwa Endebess. Akiwa hapo Endebess akatoka saa 8 na dakika 7.
Ndege ikatoka ikamwacha hapo, ikaelekea Eldoret Airstrip, ikafika hapo saa 8 na dakika 29 ndio iweze kukunywa mafuta iendelee na safari. Kufika hapo ikakaa, watu wa KRA na polisi wakaona gari moja ilikuwa imekuja na mafuta. Hiyo gari ikanaswa na hao maofisa. Huyo mtu akahojiwa, akasema alitoka Lodwar, alitumwa alete mafuta ya ndege, na kuna kuwaga na mandege hapo Eldoret Airstrip. Kwa hivyo hii ilikuwa ni mafuta ya ndege ya kipekee imeletwa kwa ndege hiyo. Saa ile wanaenda kuhoji yeye, wamkamate wajue ni kwa nini. Ndege saa 9 na dakika 7 ikaondoka kama imekunywa ile mafuta. Sisi tunadhani ya kwamba hiyo mafuta haikuwa nzuri. Huyo jamaa alipokamatwa, simu moja ikatoka Nairobi, ikaamrishwa awachiliwe aende. Kuna huyu senator wa Trans Nzoia anaitwa Alan Chesang, alikuwa aingie hiyo ndege iliporudi Endebess, waende pamoja na marehemu Johana Ng'eno. Swali ni kwamba nani alimwambia Senator Alan Chesang asiingie kwa hiyo ndege? Sisi nataka nauliza, baada ya hiyo wale maafisa wote walisimamia Kenya Airports Authority wakaondolewa. Sisi nataka kuuliza, hapo Eldoret Airstrip iko kamera ya CCTV. Tunataka kutolewe hiyo footage kati ya saa 8 na dakika 29 na saa 9 na dakika 7, saa ile hiyo ndege iliondoka. Tunataka hiyo CCTV iletwe, Wakenya wajue wata ni nani, alitumwa ni nani, kwa nini mafuta na iko hapo Eldoret Airstrip ililetwa kutoka Lodwar, kwa nini Alan Chesang aliambiwa asiingie kwa hiyo ndege na ni kwa nini? Kwa nini wale maofisa wanasimamia Kenya Airports Authority waliondolewa baada ya kifo ya Johana Ng'eno? Tena nikuambie Rais William Ruto na watu yako, mlikosea hii familia. Mlikuja hapa mkaahidi mambo mingi, hamujaweza rudi hapa. Saa ile mmesikia Riggy G amefika ndio mnakimbia hapa. Sasa vile nitaondoka mtawachana na hiyo familia. Lakini naambia mama na familia msikuwe na wasiwasi. Riggy G yako tuko na marafiki. Huyo ndugu, huyo mtoto wa mama ako hospitali Eldoret. Mimi na marafiki zangu tutashughulikia, tulipe hiyo bill aweze kuja nyumbani. Kaburi ya Johana Ng'eno pahali amezikwa, watamjengea nyumba nzuri hapo ya kivuli, ndio marehemu asinyeshewe na asihangaishwe na jua. Wamemdanganya miezi hiyo yote. Mama ameniambia, wewe Riggy G ni mtu ya ukweli, ulisema utakuja na umekuja. Na kuomba wewe kwa sababu naona ni mtu mzuri na ni mtu ya ukweli, ukipenda ukuje unijengee hiyo nyumba, ndio marehemu Johana Ng'eno asipigwe na mvua, asipigwe na jua, na nimekubali nitajenga hilo nyumba kulingana na vile mama ameniuliza. Na nimemwambia hiyo mambo ameniuliza ni mambo kidogo sana, kwa sababu Johana Ng'eno ni rafiki yangu. Kwa hivyo hiyo mausoleum nimesema tutatuma watu waangalie design ile mama atapitisha, na mara moja tutamjengea pahali mzuri, kwa sababu ndio mama mzazi ameniomba na nimekubali, kwa sababu sisi tunaheshimu wazazi, na mzazi wa rafiki yako ni mzazi wako. Huyu mama wa Johana Ng'eno is my mother, na akiniuliza kitu kama mtoto wake lazima nifanye bila kukawia. Hii jamii ya Kipsigis imetengwa sana kwa maendeleo. Nimetembea hapa hakuna maendeleo. Nimekuta stima hakuna, maji, barabara, mashule, iko kazi yote mmefanyiwa? Na ndio nimeambia watu pale mlimani, nimemwambia nyinyi msilaumu wa Kipsigis na Wakalenjin, ni yale William Ruto amepitishia sisi. Sisi hatuna shida na jamii ya Wakalenjin na Wakipsigis. Shida yetu ni mtu mmoja, kwa sababu hao Wakipsigis pia wanasema SHA haifanye kazi, ama inafanya? Wanalalamika mambo ya kodi, wanalalamika mambo ya masomo.
Hawa wanalalamika kama Wakenya wengine. Mambo ya mashamba, kama kuna watu wameumia ni watu ya Kipsigis pale Angata Barikoi, wameuawa na askari kama kuku, na hao ni jamii ya Kipsigis. Rais na watu yake wametuma watu pale Angata Barikoi na watu wameumia. Nilikuwa naangalia rekodi yangu nikakuta pale iko jamaa anaitwa Joseph Rono aliuawa pale kama mnyama. Iko Isaya Kirui aliuawa pale. Iko huyu Nixon Rono aliuawa pale. Iko huyu Richard Barsaben aliuawa pale. Iko Gideon aliuawa pale. Mimi nataka kusema ya kwamba watu wetu wa Kipsigis, Mungu akitusaidia mwaka ujao tukipata serikali, hao watu na familia zao tutawatafutia haki. Na hao askari waliua hawa tutawafuata na watakuja kufungwa. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuua mtu mwingine. Na hao wa Kipsigis hapana wanyama, hapana kuku wauawe kama wanyama. Hao ni binadamu na wako na haki ya kuwa na mashamba. Na kwa hivyo mimi nasema nyinyi mumeumia hata kuliko Wakikuyu pale. At least kwao iko barabara, iko maji na iko stima. Hapa hakuna chochote. Rais amekaa mwaka 4, ako mwaka ya mwisho. Nyinyi mkipima kuna kitu kitafanyika? Labda hii safari yangu itafanya mfanyiwe kazi kidogo. Si ndio? Hii safari yangu inaweza zaa matunda. Si ndio? Na mimi niseme Wakipsigis na Wakalenjin hawakufukuza mimi kwa kazi. William Ruto ndiye alinifukuza. Na nyinyi mlimwambia asinifukuze, mlimwambia? Si sasa amepata matatizo? Si alikuwa mjeuri? Si huko kwetu amekataliwa na kila mtu? Huko ndiye aongee na mtu lazima alipe. Hawezi ongea na mtu bila kulipa. Na kupigiwa makofi 2000. Kucheka 1000. Si alipata matatizo? Na huyu marehemu Johana Ng'eno alilazimishwa na William Ruto kunifukuza. Alilia machozi, akaambiwa usipofukuza Riggy G nitakufunga jela. Akakuja akalia kwangu akaniambia mimi siwezi, afadhali aniue. Nikamwambia hapana, kwa sababu inaonekana wale wengi wamepewa pesa wanifukuze kuliko upate shida watoto yako waumie. Wewe enda tu weka kidole. Akaweka akiwa na uchungu sana. Na ndiye alibaki rafiki yangu. Mimi siku anajua ati nitafukuzwa na yeye ataenda mbele yangu. Nilikuwa nafikiria tutapatana hapo mbele. Kwa sababu tulikuwa tumeketi nikiwa na yeye Kisumu na tukapangana mambo ya 2032 na Johana Ng'eno. Kuna vile tulipanga. Tukasema hii Ruto wacha tumsukume mwaka 10. Pale mbele mimi na yeye tupangane 2032. Tulikuwa tumepangana na Johana Ng'eno. Lakini ya Mungu ni hayo. Sisi tumekubali tukiwa na uchungu, Johana Ng'eno wetu alienda, hakuna shida, lakini lazima tutatafuta haki kwa familia yake na watu wake. Umenipea hiyo kazi ya kutafuta haki ya Johana Ng'eno? Niendelee kuzungumza na kuchunguza? Si unajua mimi najua kuchunguza. Juzi Ruto ameandika speech kabla hajasoma nimetangaza ile iko ndani yake. Mimi pia ni kali. Ukisikia nikiwaambia Ng'eno aliuawa, it is that way. Iko kitu mimi nimebaki kidogo niseme. Na kuna mtu atafungwa. Wewe nyinyi mliua Johana Ng'eno ati mkuwe kingpin ya Kalenjin. Hakuna kingpin, mtakuwa mtaenda jela. Mtaenda jela. Mtakuwa jela. Mkifikiria ati utamwaga damu ya mwanaume mwingine ndio uchukue uongozi. It is very immoral to kill another human being so that you can take leadership. Ukitaka uongozi utafute umaarufu kwa watu. Kuja ongea na hiyo Kipsigis, ongea na Wanandi, ongea na wengine. Sasa kwa nini uondoe mwingine kwa sababu ya uongozi? Sasa kuja andika statement, uandike kwa nani? Wale wanasema ukaandike ndio wenye kumuua. Si utakuwa mjinga? Kwani unaweza enda andika statement kwa wale watu wameua mtu? So sisi tunaendelea kutangaza. Tumesema wale tunaamini ni Waingereza ama Wamarekani, Scotland Yard ama FBI. If William Ruto does not order that investigation next year, serikali yetu mpya tutafanya hivyo. Tunataka uchunguzi na hatutaki ufanywe na DCI Kenya huyu Mohamed Amin, kwa sababu kazi yake ni cover up. Pia hatuwezi amini Kipchumba Murkomen, hatuwezi muamini kwa sababu alikuwa anashindana na Johana Ng'eno uongozi wa Kalenjin.
Mambo ya kingpin, si ndio? Kwa sababu huyu Johana Ng'eno alikuwa amepata umaarufu, sio kuwa kiongozi peke yake wa Kipsigis, lakini wa jamii ya Wakalenjin. Na mimi naonelea na ninajua alikufa ndio aondokee wengine, kwa sababu alipata umaarufu sana ya kwamba William Ruto akiondoka, Johana Ng'eno ndio angekuwa kiongozi wa jamii ya Wakalenjin. Na kwa hivyo wale wakina Murkomen ambaye wanatafuta hiyo nafasi, they are suspects in this matter. Na kwa hivyo tungetaka kuuliza Murkomen anajua nini kuhusu nani alipiga simu ndio huyu driver aachiliwe. Anajua nini kwa nini watu wa KAA wakubwa walipigwa transfer. Sisi nataka kuuliza Rais William Ruto, kama mikono yako ni safi kwa hii maneno, utuagizie uchunguzi, sio na polisi ya Kenya, polisi ya Uingereza, Scotland Yard, wakuje hapa wachunguze nini na ni nani alimuua Johana Ng'eno. Kama Scotland haipatikani, utafute FBI kutoka Amerikani. Lakini watu ya Emurua Dikirr, familia ya Johana Ng'eno na mimi mwenyewe na Wakenya, hatuwezi amini Murkomen, hatuwezi trust National Police Service ya kwamba anaweza fanya uchunguzi ijulikane ni nini ilimkula Johana Ng'eno. Nimemwambia mama na ninamwambia nyinyi wakaaji wa Emurua Dikirr, William Ruto akikataa kuleta uchunguzi kutoka nje ya kifo ya marehemu Johana Ng'eno, mwaka ujao nikichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, wiki ya pili nitaleta watu ya kuchunguza kifo ya marehemu Johana Ng'eno ndio iweze kujulikana ni nini ilimkula, si ndio?
Alright, sawa sawa bwana, tumefikisha video yetu mwisho, na mimi nawashukuru sana wote ambao tumetazama mpaka dakika hizi hapa. Kiukweli support yenu inaendelea kuonekana kadri siku zinavyozidi kuendelea, na asanteni sana, mimi nawashukuru. Kwa ndugu zangu ambao wananisupport each and every day, asanteni sana. Kindly like the video, make sure una subscribe kama bado haujafanya hivyo, na mimi nikiachia video basi unakuwa watu wa kwanza kwanza kuzipokea taarifa zangu. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Nataka niwashukuru sana Team Double Updates, tulifanikiwa pale Kakamega, tulimjengea kijana Evans nyumba ambayo ni ndogo tu ya room mbili, and kiukweli kwa mara nyingine tena nawashukuru kwa support yenu ambayo imeonekana. Kidogo kidogo chetu bwana tumeiunganisha na mwisho wa siku tukafanikisha, tukabadilisha at least kitu hata kama sio kubwa vile. Hiyo hali inatakiwa kukauka kwanza, alafu ndo itengenezwe. Kwa wale ambao wanajua maisha ya nyumbani, wao inawekwa kwanza udongo, inakauka tena, watarudia kama mara tatu hivi ndo iwe inaonekana vizuri, but so far nyumba imesimama and nawashukuru sana. Kwa wale ambao wanajiuliza mbona kama hueleweki Double J, so hapa Double Updates each and every month waga tunakuja pamoja, tunashirikiana, tunachanga kidogo kidogo, 150 hivyo hivyo, alafu tunaingia mtaani tunasaidia watoto yatima na watoto walemavu. So Evans aliponitafuta, yeye anatoka huko Kakamega, mimi mwenyewe nilienda mpaka pale, nikakaa pale one week, and kuna watu hapa nilikuwa nawasiliana nao kwa simu, tukachanga polepole, tukajenga tukafikia hapo. So mimi ninachowaomba ndugu zangu ni kama tunaweza tukapata mattress na vitu vya jikoni, itakuwa vizuri sana kwa mtu yeyote ambaye anataka kumsupport Evans. Details zangu ndo hizi hapa, and amekuwa akiishi na shosho pale kwa nyumba, and that's the reason why tulimjengea. Maybe kwa mtu ambaye anaulizia why I did that, alikuwa anakaa na shosh nyumba moja, condition yenyewe ya nyumba ilikuwa mbovu sana, and kwa umri kama huo, kwa mzazi yeyote ambaye anatazama, ukishafika kijana mwenye umri kama hiyo, unatakiwa kuondoka at least na uanze maisha yako, lakini hatungewapeleka mbali sana, no, ingekuwa ni vigumu kwa sababu ukiangalia vizuri Shosh anahitaji Evans, Evans pia anahitaji Shosh, so lazima wawe karibu. Ndio maana nyumba tukajenga tu hapo kando ya nyumba ya Shosh, so at least watakuwa pale. Bado tuna kibarua kwa sababu tulitaka afanye angalau kitu pale nyumbani, anaweza akasaidia Shosho. So kama kuna wale ambao bado wanaweza wakatusupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu bado tunaendelea na challenge 150, chochote ambacho mtu anaweza akapata tumwekee, hata kama ni biashara za vitu vya ndani kule ambazo watu wanaweza wakaenda kununua kwake, itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu hata nilikuwa nafikiria kama tukimfungulia biashara center, Kuna nini hiyo, kuna wheelchair by the way tulimtafutia, kwa sababu hata anavyotembea unaona kuna ugumu. Tulimtafutia wheelchair, afu barabara yao yenyewe mbaya sana, yani kuteremka mpaka chini inakuwa ni vigumu sana. So tukasema hiyo wheelchair maybe anaweza kawa anaenda nazo sehemu zingine mara moja moja tuseme, but kama bado yuko pale nyumbani tunaweza tukamtafutia kama kabiashara kadogo tu ambako anaweza akafanya and mwisho wa siku wakapata kusurvive pale, kwa sababu niambie watasurvive vipi pale? Shosh ndo ashakuwa mtu ambaye sidhani kama anaweza sijui akaenda kufanya kazi yeye mwenyewe. Evans sidhani kama anaweza akaajiriwa, sio aende kazi asubuhi arudi usiku, inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo kama wakipata kitu cha kufanya pale, hiyo inawasaidia wawe wana survive pale, and mimi nina uhakika everything is gonna be alright. So tunafanya bado challenge ya 50 kama tulivyofanya mwanzoni wakati tunajenga, na hii hapa ina muhimu kabisa, mimi naamini muhimu kabisa ni upande wa biashara ndogo tu ambayo anaweza kafanya. Tukiwa kama na budget ya kama 15,000 tunaweza tukamwanzishia ya nyumbani, kwa sababu vitu kama mattress watu wanaweza wakasimamia, vitu kama vitu vya jikoni watu wanaweza wakasimamia, but biashara ni muhimu sana pale. Na najua ataichukulia serious, he promised me, kwa sababu ndo way pekee tu ya kusurvive pale, and naamini everything is gonna be all right. Details zangu hizi hapa kwenye screen yako. Mtu yeyote tu ambaye anataka kusaidia chochote kivyo vyote vile upande wa biashara, mimi nitashukuru sana. Kama kuna mtu anaweza akatununulia hata kama ni mafuta ya salad hapa ya kupika, hata kama ni 20 liters, hata kama ni 10 liters, hata kama ni 5 liters, there is no problem, itasaidia. Majani, chumvi, hivyo vitu vya kawaida ambavyo vinatakikana pale mtaani. Naamini itasaidia sana.